Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo niko na breaking news. Account ya Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi, imefungwa with over 1.2 million followers. Na wacha niwaambie, ni kitu nimeongea hapa. Mimi Myesu wa Kayole, wakati mwingine nafanyaga vitu nafikiria ni mchezo, kumbe nakuwaga na Mungu mkubwa. Na nilinena hapa, ukiangalia kuna video hapa ambayo nilimuaddress, nikamwambia the reason why utaanza kuona na kupitia magumu ni kwa sababu umeanza kupiga watu walio na Mungu. Ile kitu ilifanya Paulo na Sila ambao walikuwa wanahubiri hapo kwa soko wakashikwa na kuwekelewa vitu zenye hawakuwa nazo, ilifanya mpaka gereza iharibiwe, ikafanya wafungwa wengine waachiliwe na vitu zikafanyika kubwa. Wacha nikwambie, kuna jamaa na kuna mzee na kuna mchungaji pastor ambao ulikuta hapa Pipeline, ulikuta akihubiri vizuri Injili, na wewe tu na kiburi chako ukaenda ukamwambia afunge na aondoke hapo kwa sababu resident sijui anapiga kelele. Na wakati najua au maresident walikuwa wamekaa vizuri wasikie injili ambayo hawaitishwi sadaka. Wakati makanisa imefunguliwa mahali mavioski za kuitisha masadaka, na hapo ndio ulifanya blunder kubwa, na hiyo ndio sababu ya kwanza, kwa sababu huyo pasta alikuwa anakaa kama hao Paul na Sila wakihubiri kwa soko. Wale watu wako na Mungu ni watu ambao wanadharauliwa, wale ambao unaona ni kama hawafai. Ukifikiri unacheza na wao ati juu hawana pesa, hawana mamlaka, ama hawana uweza, unacheza na Mungu mwenyewe. Na wacha nikwambie, itahitaji uheshimu hawa wachungaji ambao unakuta kwa barabara, hawa wachungaji ambao unakutaga hawana nguvu, hao ndio wanafanya Kenya iishi hivyo iko. Hao ndio wanaombea Kenya with the whole heart. Hawa expect without expecting anything from Kenya. Wachana wale wako na soko, nyumba za Mungu zimefanywa biashara. Watu ni kama ile maandiko inasema, ole wenu viongozi vipofu ambao mnaachilia mbu kwa watu na nyinyi mnameza ngamia, katika kitabu cha Mathayo 23. Aya, wacha niwaambie, Mungu sahi hayuko na hao mnaona wako na umaarufu, wako na sisi ambao tunaonekana hatufai.